Shalom shalom, karibuni watazamaji wetu Hebron Television katika kipindi chetu cha Abigaili Anaongea kutoka katika mlima wa ENCC mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguli, mahali mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Manase DM. Kipindi hiki kiko hewani na mada yetu inasema umuhimu wa mwanamke katika kanisa. Na leo tutakuwa tunaongelea namna ambavyo mwanamke ni mshauri katika kanisa. Nawakaribisha sana twende pamoja nasi katika kipindi hiki. Na ninao washiriki wetu wa mada yetu ya leo. Tunaye dada yetu Signifrida na tunaye dada yetu atatuambia Mama Witi, atatuelezea habari ya mwanamke ni mshauri. Nawakaribisha sana tusafiri pamoja katika kipindi hiki. Karibuni washiriki wangu katika mada yetu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumesema mwanamke ni mshauri. Mwanamke ni mshauri. Basi leo hii dada Signifrida na dada Graciani tunakwenda pamoja katika mada. Dada Signifrida, tunaposema mwanamke ni mshauri tunamaanisha nini sasa?
Tunaposema mwanamke mshauri, tunamaanisha kwamba mwanamke yeye ndiye mama katika nyumba, na mama katika nyumba anaona yaliyo mapungufu katika familia yake na katika jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo unaposema kwamba mama ni mshauri, pale palipo na mapungufu, kama mimi mama au mwanamke, siwezi kuyafumbia macho. Lazima nitaongea na pale palipokuwa pamepungua ili paende sawa. Kwa mfano, mimi ni mama na nina watoto. Kwa hiyo watoto wangu ninapoona pale wamekwenda kinyume na jinsi jamii inavyotakiwa kwenda, lazima niwarekebishe ili twende sawa kwa jamii, ili isiende ikaghadhibika juu ya mtoto ambaye nimemzaa mimi. Na si wa kwangu tu, katika jamii nzima, watoto wa sehemu ile ambapo nikiona kwamba hapa pana mapungufu, lazima nimweke sawa na aende katika vile inavyotakiwa. Na si kwa mtoto tu, hata kwa mume wangu, hata kwa wanawake wenzangu ambao wao pia ni walezi katika familia. Wao mara nyingi mama akikwazwa na mtoto wake, awe binti au kijana, anakuwa na hasira za kwenda kuongea nje kwa watu ambao wasiofaa. Wakati huo anakuwa hajui kwamba yale anayeyaongea anamwangamiza mwanaye au anamsaidia. Kwa hiyo mimi kama mama ambaye ni mshauri huwa nasema ya kwamba unapoona hayo yametokea, usiwe mwenye hasira. Muangalie Mungu. Mungu ni mwalimu. Yeye hashindwi yote ambayo unayaona ni magumu kwako anayepitia au kwa mtoto wako. Ukirudi kwa Mungu, ukapiga goti, Mungu atakupa ufahamu. Nifanye nini ili nikomboe huu uharibifu wa mtoto wangu au wa mume wangu au wa jirani yangu. Nikichukulia mfano, mimi ni fundi mjenzi. Natembea kwenye majumba na nafanya kazi hizi za ujenzi. Mara nyingine naona kwamba katika yale matengenezo yamekuwa sivyo inavyotakiwa. Maana wengine wakija wanafanya kazi ili wapate pesa waondoke zao. Haoni hasara. Akiona kwamba hapa nimeweka kitu ambacho sicho sawa, yeye kwake haoni hasara. Lakini mimi nikiwa na moyo ambao najua kwamba hiki kitu sio sahihi au hiki kitu ni dhambi kwa Mungu, namshauri mwenye nyumba na nampa hasara zake na faida zake. Ukweli kupitia hapo wengi wanafurahia huduma yangu na wengi wanapenda niwe nao pamoja nikiongea nao kwa mashauri ya hapa na pale. Hata wakina mama ambao mimi niko nao naofanya kazi nao, huwa nawashauri mambo yaliyo mazuri, nawaelekeza yale yaliyokuwa mazuri, ili mwisho wa yote kwamba maisha yao yatakwenda vizuri kama vile Mungu anavyopenda.
Asante sana dada Signifrida, naona tumeanza sasa mada na umejaribu kutuelewesha mwanamke mshauri.
Na sasa dada yetu unasemaje Graciana, na wewe unazungumzia nini kuhusu mwanamke mshauri?
Mimi kama mada inavyosema mwanamke mshauri iko kwa upana zaidi, kwamba mwanamke ni mshauri ni kweli, kwamba mimi pia ni mama wa familia, pale nina watoto na wajukuu pia. Kuna kipindi unakuta mtoto uko naye ndani ya nyumba, aidha anasoma, amefanya mtihani, kuna wakati anafanya sio vibaya, lakini maksi zake hazijamruhusu kuendelea mbele katika elimu yake. Mimi kama mama nachukua jukumu langu. Kwa mfano kabisa ambao ni wahalisia, nilikuwa na binti yangu firstborn, alifanya mtihani mwaka fulani, kwa bahati mbaya maksi zake hazijatosha kwenda advance. Kama mama, mtoto alikata tamaa kabisa, analia, ana give up. So mimi nikamwambia mwanangu, hujafeli peke yako kwanza, na kutokufanya vizuri sio mwisho wa kusoma. Kama mama nilichukua nafasi yangu, nikamshauri binti yangu kwa upendo kabisa, sikumgombeza, sababu najua yeye alikuwa anapambana aweze kufanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya marks zikawa hazijatosha kwenda advance. Kwa hiyo nikamsogeza karibu, nikimwomba Mungu kwamba Mungu, najua kabisa katika hili mtoto anakuwa ameumia, na mimi mzazi kweli ninaumia, lakini siwezi kuonesha ile sura kwamba na mimi nimeumia. Kwa ushauri wangu nikamshauri yule binti kwa kweli, nikampeleka kurisiti. Mungu ni mwema, akafanya vizuri, akaenda advance. Amesema tu mwaka mmoja akapata division 2. Mungu ni mwema katika maombi, tunazidi kumtegemea Mungu. Akaenda UDSM hapo, akafanya vizuri miaka mitatu, akafaulu tena. Hivi ninavyoongea yule binti ni mwalimu saizi, anafundisha sekondari hapa hapa Dar es Salaam, na bado haijatosha. Nikamwambia mwanangu, elimu ni kama mawingu, haina mwisho. Akaingia tena masters. Saizi ninavyosema anamaliza masters. Kwa hiyo mwanamke, ukichukua nafasi yako ya ushauri, hata kuanzia ndani ya familia yako, watoto wako wenyewe pia wataenda vizuri. Kikubwa ni kumtumainia Mungu, kuchukua nafasi yako kama mama. Na sio tu kwa watoto wako binafsi, hata watoto wa majirani, vile ninavyoishi nao, sifurahi vile wanavyofeli. Wengi wako ambao nimewashauri kama nilivyomshauri binti yangu, wengi sasa wanafanya kazi zao. Namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amenipa nafasi katika jamii ambayo naishi kuwa mshauri. Na sio hilo tu, hata wanawake wenzangu pale mtaani tulikuwa wanaishi maisha ambayo kwa kweli yako chini kimaendeleo, yani uchumi uko chini sana. Wakienda benki wanakuwa hawakopesheki kwa sababu benki wanataka mtu anaenda kukopa benki awe angalau ana nyumba labda aweke dhamana. Nikaona watu wataishi maisha ya chini mpaka lini, na mimi nilipewa dhamana ya kuwa mjumbe wa shina kipindi hicho. Kwa hiyo nafasi nilitumia vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Nikawashauri wamama pale mtaani, jamani, mnaonaje kwamba tukawa na kama benki ya vijijini ambayo inaitwa Vikoba Village Community Bank, eh? Nikawashauri wamama kwamba ili muweze kuendelea katika masuala ya jamii, maana sisi ndio kina mama, inabidi tuwe na uchumi ambao unatosheleza kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo wakaniamini kweli, nikaita mwalimu, wakafundishika mama mtaani. Hivi ninavyoongea wengi wao pale kwenye kikundi cha vikoba mpaka leo vinaendelea, wengi wamejenga nyumba. Namtukuza Mungu kwa ajili hiyo, kwamba niliwashauri na wakapokea ushauri wangu, wakawa mama fulani ambao wamejiinua kiuchumi. Na sio hilo tu, hata watoto wetu tumewasomesha kupitia vikoba. Kwa hiyo mimi kama mshauri natamani kwamba wanawake wengi katika jamii ambayo tunaishi wasikae tu wakajiona kwamba wao ni duni, hawawezi chochote. Yuko Mungu, ukimtumainia atakupa fahamu kwamba nifanyaje ili niweze kupiga hatua na familia yangu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo natamani mwanamke unayenisikiliza hivi leo, hata kama una mtaji wa shilingi 1000, hebu nyanyuka hapo ulipo, muombe Mungu jinsi gani atakufunulia jinsi ya kuweza kuongeza kipato chako. Usikae ukajidharau. Wanawake sisi tunaweza, tunayo nguvu katika maombi. Usichoke kumwomba Mungu, maana pasipo maombi hatuwezi kwenda popote. Mimi hapa nimefika Graciana, yale ambayo ninayo namshukuru Mungu kwamba ni maombi ambayo sikuchoka. Kwa hiyo wanawake, popote mnaponisikiliza, tuchukue jukumu letu, tuamke alfajiri na mapema. Pale tunapoambiwa tuandae chakula cha familia katika Mithali, haimaanishi kwamba upike chai asubuhi watoto wanywe, hapana. Chakula cha sisi wanawake ni maombi kwa ajili ya familia zetu. Mwanamke, amka asubuhi kabla hujafanya chochote, mshukuru Mungu, ingia kwenye maombi, ombea familia yako, ombea majirani zako, ombea watumishi wa Mungu, ombea hata nchi yako. Kwa sababu nchi ikiwa ina amani, tunaweza kufanya biashara katika hali nzuri.
Kwa hiyo nawashauri sana mama wenzangu, tusikae bila kumwomba Mungu, kwa sababu ukimwomba Mungu hakuna ambacho kinashindikana. Namwamini Mungu kwamba tukishikamana kama wanawake tunaweza. Wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, mnaponitazama popote, tuamke, tuache kujidharau, tuache kukata tamaa, tuache manunguniko. Maana unakuta mwanamke sana anapenda kunungunika, hela haitoshi. Kweli kuna wakati kweli unapata mume ambaye kipato chake ni kidogo. Sasa huwezi kumshurutisha akupe hela ambayo yeye hana. Na wewe Mungu amekupa akili timamu, amekupa afya, amekupa uzima. Amka, chukua hatua. Utapofanya kazi ya mikono yako, Mungu anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ni lazima mwanamke afanye kazi ili aweze kubarikiwa na Mungu sawa sawa na maandiko. Ni hayo tu.
Amen. Asante sana dada Graciana. Mtazamaji wetu wa Hebron Television, tayari tunasafiri pamoja katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Abigaili Anaongea, na tunaendelea kuona wamama hawa ambao wamepewa neema ya Mungu ya kuweza kutuletea maoni na ushauri namna gani unaweza kuwa mshauri. Dada Signifrida, umesema kwamba mwanamke ni mshauri na umeona umejaribu kutuelezea mwanamke mshauri. Huyu mwanamke mshauri anafananaje?
Huyu mwanamke mshauri katika maandiko unaangalia ile Wafalme jinsi Naomi alivyofanya uwanawake wake na jamii ikamuona jinsi gani alivyoyatenda yale ya Mungu. Ukiangalia kwamba ukiyatenda yale ya Mungu anayeyahitaji, ukipiga goti, ukisimama, Mungu atakufungulia yale yote ambayo unayaona kwamba haya ndio uhitaji wa haja ya moyo wangu na jamii yangu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo na vinafanyika. Ukiona uko umekwama, mwangalie Mungu. Mungu ni kila kitu. Kila kitu ni Mungu. Kila jambo mtangulize Mungu kwanza. Utaona milango inafunguka, vifungo vinafunguka katika kila siku ya maisha yako.
Asante sana dada yetu. Na dada yetu Graciana, na wewe unasemaje? Huyu mwanamke ambaye tunamsemea ni mshauri. Inawezekana mtazamaji wetu anatuangalia anajiuliza mwanamke mshauri yukoje, anafananaje? Wewe unasemaje katika hili?
Mwanamke mshauri ni mwanamke ambaye kwanza kabisa anatakiwa awe anamwamini Mungu, kwamba kwake Mungu hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa kulitenda. Jinsi ambavyo tunamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Na tunapochukua hatua za kufanya jambo, tusitamanie sana akili zetu au pesa zetu, tumwamini Mungu. Natamani niwashirikishe watu kitu ambacho mimi nilimwamini Mungu kwa hicho na kikafanikiwa. Nakumbuka wakati naanza kujenga nyumba yangu, nilikuwa na 200,000 tu mkononi. 200,000 miaka 10 iliyopita ilikuwa kidogo, ni hela, lakini tofali ni 200 tu hapo. Ile ile pesa ndogo 200,000 ilianza msingi. Hivi ninavyoongea nyumba ile ilishamalizika, tena kwa viwango vya juu, sio tu viwango vya chini. Nyumba tu nzuri. Nikamwambia Mungu, nakuamini kwamba wewe unaweza. Na kama unaweza, hii hela ambayo nimeipata 200,000, nikasema nakutolea Mungu fungu la 10. Maana fungu la 10 ni kitu ambacho mimi ninakiishi miaka mingi tu, kwamba ninapopata pesa yangu lazima nitoe kwamba ya Mungu pembeni, lazima. Sababu najua kila dini lazima kuwe na pesa ambayo lazima umtolee Mungu, haijalishi wewe ni dini gani. Lakini vitabu vyote vinatuhimiza kutoa fungu la 10 kwa ajili ya kuweka ulinzi kwenye mali zetu. Kwa kufanya hivyo nimemwona Mungu sana. Kwa hiyo nakushauri wewe ndugu yangu unayenitazama, mwanamke mwenzangu, katika kila jambo ambalo unataka kulianzisha, hebu mshirikishe Mungu kwanza. Na kama mpata ile pesa kwa ajili ya kile kitu cha kufanya, ni mradi, ni ujenzi, hebu tenga kwanza pesa ya Mungu ambayo itakuwa ni ulinzi katika mradi wako. Kwa kufanya hivyo hutajuta katika biashara, katika mradi, utamwona Mungu kabisa kwa uhalisia. Ninayeongea nimemwona Mungu kabisa, na nyumba hivyo pale, watu wengi wanashangaa imekuwaje, lakini si kwa nguvu zangu, ni kwa jinsi ambavyo Mungu ameniongoza katika kumtumikia katika swala la utoaji. Na mpaka sasa naishi hilo andiko, siwezi kuacha kumtolea Mungu, nimeziona faida zake. Kwa hiyo namshauri mwanamke mwenzangu popote anaponisikiliza, hata kama unapita katika ugumu wa maisha wa kiasi gani, hela ile ambayo unapata, umepata shilingi 1000, toa hapo shilingi 100. Hiyo ndio sadaka, zaka, fungu la 10. Fungu la 10 ni ulinzi, na fungu la 10 linafanya mtu ubarikiwe. Mwingine anakuambia kiongozi, wanataka kiongozi. Mara nyingi nilikuwa ni mwalimu wa kanisa la nyumbani.
Kiongozi, mimi na sina hela ya kutoa zaka. Naambia hapana, Mungu wetu sio dhalimu. Mungu hataki umtolee kile ambacho huna. Mungu anataka utoe kile ambacho unacho. Kwa shilingi 3,000 ambayo unapata, toa 300. Mjaribu Mungu katika kutoa zaka. Na kwa kufanya hivyo, mwanamke mwenzangu, popote unaponisikiliza, hautakuja kujuta. Kwa sababu Mungu yeye sio muhitaji, sisi ndio wahitaji. Kama sisi ndio wahitaji, inabidi tutoe zaka kwa uaminifu na sadaka za upendo. Kupitia hayo maisha ambayo nimeishi, nakumbuka miaka 25 imepita mimi nimeokoka na muamini Yesu Kristo. Kwa kuwa nimeishi maisha hayo na nimeshuhudia kwamba ukitoa hutapungukiwa bali utaongezewa. Kama akaunti na shilingi 10,000 utashangaa from nowhere akaunti imepanda mpaka milioni 10, milioni 20 kwa kutoa. Lakini usitegemee akili zako kwamba mimi sasa nina hela nyingi nitafanya hiki na kile. Na shauri tu kwamba pesa sio kila kitu. Kwanza Mungu, mshirikishe Mungu katika kila jambo. Nimemwona Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mnaponiangalia popote pale, pamoja na vyote tulivyo navyo, lakini kwanza tumtangulize Mungu. Na pia sisi wanawake katika nyumba ni washauri wazuri sana. Wako wanawake ambao wameolewa, tuna waume wana tofauti tofauti. Wanaume wanasema palipo mafanikio katika nyumba yuko mwanamke. Mwanamke ni mimi na wewe mwanamke unayenitazama katika television. Wako waume sawa, wana pesa nyingi, lakini wanaume kwa kweli walio wengi wao sio watu wa kutunza pesa kama sisi wanawake. Mwanamke anaweza kutunza pesa mpaka afanye kazi, ni mama wa nyumbani. Utakachompatia mwanamke mwenye hekima, hata kula hela yote ataweka. Ndio hivyo tunasema tuna vikoba. Ataweka fungu fulani, atahifadhi kwenye hiyo benki ya vijijini ambayo inaitwa Village Community Bank, vikoba kwa kifupi chake. Utashangaa mwisho wa siku mwanamke amenunua kiwanja bila kukwambia wewe. Kwa hiyo wanawake wenzangu, ninawashauri tu, wanaume ni watu ambao kama nisemi ni watoto, yani sisi ndio kama wazazi wao tunapokuwa tunako ndani ya nyumba. Tuna jukumu la kuwaongoza waume zetu katika maendeleo. Kama mwanamke hujawa mshauri mzuri, utashangaa mpaka mume anastaafu miaka 60 wewe bado umepanga. Lakini ukiwa mshauri mzuri, unamwambia mume wangu, kile ambacho tunapata kila mwisho wa mwezi naomba kiasi kadhaa tukiweke. Mwanamke unaweza ukamshauri mume wako na akakusikiliza na atakavyoona unafanya vitu kwa uhalisia. Umenunua kiwanja mahali, ukamshirikisha mume wangu, nimenunua kiwanja mahali. Mume wako hata sita kukuongezea hela ya ujenzi. Kwa hiyo wanawake wenzangu pote tulipo, tuwashauri waume zetu yaliyo mema. Tuwashauri katika Bwana, sio katika mambo mengine. Tuwashauri kadri Mungu anavyotaka, tuwashauri katika njia zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo ndugu watazamaji, naomba sana katika hili tumshirikishe Mungu, tuwe washauri wema kwa waume zetu na kwa familia zetu, na sio tu familia zetu, hata wale majirani ambao wanatuzunguka. Ukiona kwamba wanaenda ndivyo sivyo, muombe Mungu akupe neno la kuambia. Usiende tu ukawakaripia. Hapana. Muombe Mungu, muombe Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niongee na jirani zangu kwa namna ambayo atanielewa. Unafika kwa jirani yako unamwambia tu kwa upendo kile ambacho anafanya ambacho hakimpendezi Mungu, naamini kabisa Mungu atakusaidia na atakusikiliza. Mungu awabariki sana.
Haleluya, amina. Asante sana mtazamaji wetu wa Hebron TV, tuko pamoja, tunaendelea na mada yetu na tumejaribu kupitia mambo mbalimbali. Washiriki wetu hapo wameweza kutushirikisha namna gani mwanamke huyu tunamwongelea ambaye ni mshauri. Mwanamke usijidharau. Na tunaposema mshauri tunamaanisha kwamba ni mtu ambaye anaenenda katika hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ndio itakupa kujua nini cha kusema na kwa nani na kwa wakati gani. Hata tunapokuwa katika familia zetu tunaenenda kwa hekima ya Roho Mtakatifu ambaye ametupatia jinsi ya kushauri wenzi wetu au kushauri watoto wetu au hata jamii inayotuzunguka. Kumbuka kwamba kila mahali ulipo wewe mwanamke tunaongea naye uko kwa kusudi la Mungu. Na Mungu amekuweka hapo si kana kwamba kwa bahati mbaya. Amekuweka kwa sababu anajua utafanyika kwa mshauri. Hata maandiko yanatuambia Mungu aliumba mwanamke kama msaidizi. Msaidizi ni maana mtu ambaye anamuelekeza na kumshauri yaliyo mema yule ambaye Mungu amempatia. Kwa hiyo unapomuona mume wako anavyoenenda, si wakati wa kukasirika au kutoka kwa majirani kufanya hivi au kunena lile. Kumbuka kwamba unapoelezea udhaifu wa mwenzi wako si unajenga.
bali unaibomoa, kwa sababu wakati mwingine anaweza akapata hizo taarifa ikawa sio sawa sawa. Lakini hekima ya Mungu inakujia moja kwa moja kwenye televisheni yako hapo nyumbani unayetusikiliza na kututazama. Kumbuka kwamba unapaswa kusimama katika nafasi kama mshauri mwema. Mshauri yaliyo mema, mwelekeze, mfundishe kwa upendo na Mungu atakusaidia. Tunazo jamii zinazotuzunguka. Jamii zetu za sasa zimeharibika, jamii zetu za sasa zimepotoka. Lakini nani apate kujenga misingi ya haki? Ni wewe mwanamke tunayeongea nawe. Kumbuka kwamba hiyo jamii inakuhusu pia, kwa sababu mtoto wako unaweza ukafikiri yuko salama zaidi, lakini kumbuka anazungukwa na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo unapoenda kuwashauri wale watu, kuwashauri kwa hekima na kwa upendo, iwe ni watoto wamepotoka, waite kama watoto wako, waelekeze, wafundishe na Mungu atakubariki. Mada yetu ni nzuri na ina jambo la kutufundisha. Tunaendelea tena. Washiriki wetu dada Graciana na dada Sigrifida. Huyu mwanamke ambaye tunasema ni mshauri, mnamshauri nini sasa ili aweze kujitambua na kuelewa thamani ya vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yake, ikiwemo kipawa cha ushauri? Kwa sababu hiki pia ni kipawa. Kipawa hiki cha ushauri, mnamuelekeza nini au mnamfundisha nini au mnamshauri nini ili huyu mwanamke aweze kukaa chini atambue ya kwamba kumbe kwa namna hii ninapaswa kufanya hivi ili niwe mshauri, aidha ni katika jamii, kwa sababu ushauri sio lazima katika familia, yamkini hata katika nyumba za Mungu. Kuna mambo mengi yanaendelea, kuna mambo mengi yanayofanyika katika kanisa la Mungu. Je, huyu mwanamke anaposimama katika lile kanisa ili liinuke, huyu mwanamke akisimama kama mshauri ili watumishi wa Mungu waweze kudumu na kufanya kazi njema ya Mungu kwa namna inavyopaswa, huyu mwanamke mnamshauri anafanyaje?
Mimi kama mimi, kwa upande wangu, napoona kitu kimeenda kinyume, kwanza ushauri wangu wa kwanza unaangalia, je, uharibifu huu umetokana na nini? Na yote katika yote, hekima ya Mungu inahitajika katika hapo. Cha kwanza, ukishapitia kwenye hekima ya Mungu, ule uharibifu au ule mapungufu ambayo yapo pale, inabidi umshauri mtu kwa kumwangalia kwanza. Je, yuko tayari kupokea ushauri wako au hayuko tayari? Mwingine anaweza akawa hajui, anaweza akawa anapotoka, lakini hajui kama pale alipo amepotoka, ana uhitaji wa kuelimishwa na kushauriwa, lakini hajui aanzie wapi, aende wapi, amuone nani. Mara nyingi nawashauri ndugu zangu, marafiki zangu, familia zangu, muangalie kwanza Mungu. Tafuta madhabahu iliyo nzuri. Ukifika kwenye madhabahu iliyo nzuri, kwa wale ambao wameharibika, aidha wameharibika kwa kiroho au wameharibika kwa makusudi. Wengine wanaharibika kwa makusudi tu kwa kuwa ni jeuri, lakini mwingine anakuwa ameharibika kutokana na nguvu za giza. Kwa hiyo pale anashindwa afanye nini ili aweze kujikwamua. Mimi kama mimi nawakaribisha waje mji wa Bwana. Hapa ni sehemu sahihi ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Nachukulia mfano kwa mimi ambao wananifahamu, niliteseka sana siku za nyuma, nilihangaika sana miaka ya nyuma, hasa juu ya walezi na familia zetu. Familia zetu nyingi ambazo tumezaliwa nazo hazimtambui Mungu wa kweli. Tunaabudu mizimu, tunaabudu waganga, lakini hayo yote hayana majibu yaliyo sahihi. Hayo yote hayatakufikisha pale ambapo wewe ulizaliwa kwa kusudi la Mungu. Mungu alikutambua wewe tangia uko tumboni. Kwa hiyo usiharibu lile kusudi, ulitimize kama Mungu alivyokuahidi, alivyokuagiza. Na unaweza usijue kwamba mimi nimezaliwa, Mungu aliniagiza nini. Angalia kilichomo ndani yako. Angalia vipawa ulivyo navyo. Je, unavitumia sahihi? Na kama unavitumia sahihi, je, jamii imeelimikaje au imefaidikaje kupitia wewe. Kwa hiyo mimi kama mama, mimi kama mshauri, nawashauri sana mje mji wa Bwana, mabaya ambapo hayaruhusiwi kuharibu. Hapa ni mahali sahihi, utapata majibu yote ambayo Mungu atakufungulia. Hayo ni ya kwangu kwa siku ya leo.
Asante sana dada. Na dada yetu Graciana, dada Signifida ametushauri. Na wewe unamshauri nini mtazamaji wetu wa Hebron Television na msikilizaji wetu kwamba huyu mwanamke mshauri anafananaje, au ushauri wako kwamba inawezekana kweli huyu mwanamke anahitaji sana kutoka mahali alipo, labda inawezekana na magumu, labda inawezekana na mapito, familia yake, watoto anaona kwamba haiwezekani tena, wameharibika, labda mume wake au jamii yake inamzunguka, familia yake, anasema sasa ni kweli mimi ni mshauri, nawezaje kuwashauri hao? Unampa ushauri gani?
Mimi kama mshauri kwa maisha ambayo nimepitia mimi mwenyewe binafsi, napenda niwashirikishe watu kwamba hakuna mwanadamu anaweza kushauri nje ya Mungu. Yaani katika maisha yako tafuta sana kumjua Mungu. Yes. Ukimjua Mungu, naamini kabisa Mungu anawatumia watumishi wake. Kupitia watumishi wake utapokea yale ambayo kwako ni mahangaiko. Maana pasipo watumishi wa Mungu sisi hatuwezi chochote. Kujitoa pale tulipo hatuwezi kwenda popote bila watumishi wa Mungu. Maana Mungu anasema kwamba anafanya kazi pamoja na wanadamu. Mungu ashuki yeye, lakini wako watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewaamini akawapa dhamana kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo pale unapoona kabisa nimekaa, nimelemewa na mizigo, kwanza Mungu anasema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Mizigo sio kwamba umebeba gunia la chumvi labda. Mizigo ni yale matatizo ambayo yanakukabili katika maisha yako, aidha kwenye swala la uchumi, kwenye swala la ndoa yako, biashara zako, yanapokuwa yamezidi inaitwa ni mizigo. Kwa hiyo kupitia watumishi wa Mungu, na mshauri kabisa mwanamke anayenitazama asikae akajinamia hapo alipo nyumbani, atafute madhabahu iliyo sahihi kuja kutoa mizigo yake hapo msalabani. Maana anasema tuangalie msalaba pale Kalvari, anasema Bwana Yesu yote alikwisha. Na mshauri mwanamke mwenzangu kwa kuangalia msalaba na kumwamini Mungu, yale ambayo ameyabeba katika moyo wake, ambayo hata akimuuliza mwanadamu mwenzake hawezi kumsaidia chochote, kwa kuangalia msalaba wa Yesu yale yatakwisha. Kwa hiyo namkaribisha kila mwanamke mwenzangu popote alipo anayeniangalia kwa njia ya televisheni. Karibu sana ENCC Mji wa Bwana, Hebron TV, utapata maswali ya majibu yako. Usikae ukakata tamaa, kwa sababu nimemwona Mungu katika maisha yangu akinitendea yaliyo makuu ambayo yako nje ya uwezo wangu. Siwezi kuelezea maana hata muda hautatutosha, lakini namkaribisha sana mwanamke mwenzangu popote alipo, asikate tamaa. Yesu yupo, Mungu yupo na manabii wapo. Kama wakina Elia walikuwepo nyakati zile za kwanza, hata sasa manabii wa kweli bado wapo. Usisikie maneno ya mtaani kwamba manabii wa uongo. Kama manabii wa uongo wapo, ujue kabisa na manabii wa kweli wapo. Karibu sana ENCC Mji wa Bwana. Mungu atakuhudumia kadiri ya matatizo yako. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana mwanamke mwenzangu popote unaponitazama.
Asante sana mtazamaji wetu wa Hebron Television. Mada zetu zinaendelea. Tumeona mengi, tumesikia mengi, tumeshauriwa mengi, lakini kikubwa ni kwamba wewe unapaswa ujitambue mwenyewe ili upate kujua kwamba wewe Mungu amekuweka kama mshauri mahala popote ulipo, si katika familia tu. Kumbuka hata katika eneo lako la kazi, eneo lako la huduma, unawezekana uko katika madhabahu au uko kwenye madhabahu, umwamini Mungu na muamini Mungu, lakini kumbuka kuna kitu kiko ndani yako. Mungu aliyekuumba hakukuumba mtupu. Ndani yako ameweka vipawa vya thamani sana. Na moja ya kipawa tunachokizungumzia leo ambacho kiko ndani ya mwanamke ni kipawa cha ushauri. Ushauri huu si ushauri tu kwamba ni mwanamke anaweza akashauri chochote kisichokuwa na pumzi ya Mungu. Tafuta kumjua Mungu kwanza. Tafuta kulijua kusudi la Mungu ndani yako. Ukishamjua Mungu na ukalijua kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani au kuwepo mahali ulipo. Kumbuka kila mtu mahala popote ulipo haukupelekwa mwenyewe.
au kujipeleka kwa sababu ya vipawa au kipawa. Hapana. Liko kusudi la Mungu ambalo anaratibisha hatua kwa hatua kwenye miguu yako na ndio ukafika ulipofika. Kumbuka kwamba Mungu anakutazama wewe. Huduma iweze kusimama, wewe ndio mshauri. Familia iweze kusimama, wewe ndio mshauri. Mume aliyekupa Mungu huyo unapaswa kumshauri vyema, kwa sababu kumbuka kuna siku Mungu ataidai hiyo roho ya huyo mwanamume mikononi mwako. Ni wewe kujitambua na kujijua kwamba mimi ni nani na Mungu ameniumba kwa kusudi gani, na ili niishi nitimize nini. Lile ambalo Mungu amekukusudia ulitimize ndio utakalotimiza. Washiriki wetu wametuelekeza kwamba yamkini unapitia changamoto mbalimbali hata katika eneo la uchumi pia. Kumbuka si kwamba tumeambiwa tuwategemee wanaume, la hasha. Hata katika Mithali 31 tunaona mwanamke mwenzetu anazungumziwa katika kitabu cha Mithali kwamba huyu ni mwanamke ambaye yeye anatengeneza kazi za mikono yake, analeta kipato. Mwanamke huyu tunaambiwa ndo anaijenga nyumba. Mwanamke huyu ndo tumeambiwa analipa wafanyakazi. Kasome kitabu cha Mithali mwanamke unanitazama. Nenda kaone tabia za mwanamke wa kimungu. Amekusudiwa kuleta baraka katika familia. Tusikae majumbani tukasema sisi tunategemea kuletewa. La hasha, inuka, chukua hatua hapa. Washiriki wetu wametushauri, kuna baadhi amesema kuna vikoba, lakini si lazima uingie katika vikoba tu mwanamke. Unaweza ukachukua kibubu chako nyumbani, kile ambacho Mungu anakubariki baba anachokiacha mezani kila siku, ukawa unajiwekea kiasi fulani, mwisho wa siku utashangaa ukija kukifungua utapata kitu cha kuanzia. Anza hata na kile kidogo, kwa sababu Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Kile ambacho Musa alikuwa nacho mkononi mwake, Mungu ndo alitumia kama start point ya kumuinua Musa na kumpeleka katika lile kusudi. Na wewe usikate tamaa kwamba mimi siwezi. Kile ulicho nacho ambacho Mungu amekuweka ndio anza nacho. Ikiwa ni ujuzi wa mikono, nenda msuke mtu, fanya kazi kwa mikono yako. Ikiwa ni katika vipawa, umepewa elimu, uko katika eneo la kazi, ofisi, biashara, kile kitumie kuyaleta makusudi ya Mungu, kwa sababu ushauri si maneno tu. Dada yetu ametushirikisha hapa, amesema alianza taratibu kujenga nyumba. Ilikuwa ni yeye alianza hiyo kazi ya kuijenga nyumba, na mwisho wa siku yule baba aliweza kujua kile thamani ambacho mwanamke alikiinua. Baba naye akaishika mikono yake, wakakifanya kitu cha thamani, na leo wanaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba mimi itakuwaje, labda yamkini siwezi kujenga. La hasha, usijikatie tamaa. Kipo kitu ndani yako Mungu amekiweka. Kile kitu alichokiweka Mungu ndani yako kianze sasa kukifanyia kazi. Muulize Mungu, mimi umenikusudia niweje? Mungu, mimi ni nani na nini kusudi lako ndani yangu? Anza kuliombea lile kusudi, usikate tamaa. Taratibu uliombea lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na taratibu taratibu utaona unaanza kuibadilisha hiyo jamii inayokuzunguka, utaanza kuibadilisha familia yako, utabadilisha uzao wako. Usikate tamaa. Wengi wetu tunasumbuliwa na uzao. Uzao umekuwa na matatizo. Mungu aliyeliumba ile tumbo hakuliumbia bahati mbaya. Aliweka uzao na akasema uzao ni urithi wa Bwana. Huo urithi wa Bwana aliokupatia utumie kwa kusudi la kumfanya Mungu aonekane na atukuzwe katika familia yako. Usikate tamaa juu ya huyo mtoto. Usimkatie tamaa. Nenda magotini mwa Mungu, mlete mtoto huyo katika ulimwengu wa roho. Mzae tena kwa upya katika tumbo la roho. Mwambie Mungu, wewe ndio ulinipa huyu mtoto, nataka kuona kiinuka. Nataka kuona kibadilika, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nenda kasome katika kitabu cha Marko 10 mstari ule wa 9. Yeye Yesu aliwauliza, aliwaambia ndiyo, kwa mwanadamu haiwezekani, la sivyo kwa Mungu wetu. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Ili inawezekana kabisa mwanamke unanitazama. Inawezekana kabisa mwanamke unanisikiliza, kwamba Mungu aliye mwanzilishi wa hiyo safari ya maisha yako, na aliye mwanzilishi wa hilo jambo aliloweka ndani yako, ni mwanzilishi wa hiyo ndoa yako, ni mwanzilishi wa uzao wako, ni mwanzilishi wa biashara yako, analo jambo la kukutendea. Usikate tamaa, jitie nguvu, mshirikishe Mungu maono yako, mwambie Mungu, nataka kuinuka sasa. Nataka kusimama tena. Nimechoka kuwa mwanamke mtegemezi. Nimechoka kuwa mwanamke wa kulia. Nimechoka kuwa mwanamke wa kuombaomba. Nimechoka kuwa mwanamke wa kila siku kuulizwa huyu naye ni mzigo. Anza sasa. Kupitia kipindi hiki ambacho tunaongea, Abigaili anaongea kutoka katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri. Pata maarifa ya kiroho. Hatuji kwa sababu ya kukufurahisha mwanamke, tunakuja kusema nawe. Tunakuja kusema na malango ya moyo wako kwamba mwanamke, acha kukata tamaa, acha kulia, acha kunungunika. Si wakati tena, ni wakati wa kuchukua hatua. Na hatua unayopaswa kuichukua ni kujitambua wewe ni nani, kutambua thamani ya vipawa Mungu alivyoweka ndani yako. Mungu hakukuumba mtupu mwanamke.
Ameweka vitu vingi vya thamani, na hivyo vitu vya thamani jaribu kuvitumia ili kusudi watu wavione na vilete impact nyingine katika eneo unalokaa. Hata mume wako atauliza, huyu mwanamke ni yule nayemjua? Ni kwa sababu umepata neno la ufahamu, neno la maarifa ambalo leo linakujia kupitia Hebron Television, kwamba usikate tamaa, unacho kitu cha kufanya, bila kujali una shilingi ngapi mkononi, bila kujali una akiba gani katika benki yako. Anza kwa kile ambacho Mungu ameweka mikononi mwako, kama alivyomuuliza Musa. Na wewe Mungu anakuuliza una nini? Yamkini Mungu amekupa ujuzi wa mikono, unaweza kushona vitambaa, unaweza kutengeneza mavazi, unaweza kusuka nywele, unaweza kushauri kwa namna mbalimbali utakazoweza kuwa. Usijikatie tamaa, inuka, simama tena, kuinua katika ulimwengu wa roho. Mwanamke, inuka, simama, timiza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na hilo kusudi ni kuhakikisha kwamba watu wote wanasema heri huyu mwanamke aliyebarikiwa na Bwana. Hiyo Mithali 31 ukienda kusoma utaona mwanamume alivyosema ya kwamba katika wanawake wengi, lakini huyu amewazidi wote. Hakuwazidi kwa sababu alikuwa ni mzuri sana, la hasha, kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo vilimfanya mwanamume atambue kwamba kumbe ndani yake huyu mwanamke kulikuwa na vitu vingi vilivyo vya thamani. Tumeshirikishwa mengi na washiriki wetu, wamejaribu kutupitisha katika maandiko ambayo leo ni msingi wa sisi tuliomwamini Yesu au wafuasi wa Kristo kama tunavyoitwa Kristo. Hata kama sio Mkristo, lakini jua kwamba Mungu ametuumba wote tukiwa sawa. Hizi ni imani zinazotupeleka katika kwa Mungu, lakini bado lile kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu halijaondoka kwako mwanamke. Liko kusudi, na hilo kusudi ni kuhakikisha ya kwamba tumbo hilo ulilobeba sio tumbo la kuzaa tu kuleta uzao duniani, maongezeko, lasha. Kuna tumbo la kiroho, maono ya nini unataka kuwa, unataka familia yako ifanye. Ni wewe mwanamke unaweza kuifanya hiyo familia yako iwe namna unavyotaka wewe, ni katika tumbo la maombi. Piga magoti mwanamke, na kushauri sana usiwe mwanamke ambaye unalala. Mwanamke amka, mwanamke amka, omba. Omba Mungu akusaidie. Hayo mambo nao yaona, changamoto unazoona zina nyakati tu, zitapita. Simama, muamini Mungu. Nena na Mungu kwamba Mungu imetosha. Kwa habari ya baba huyu imetosha, kwa habari ya ulevi, kwa habari ya uasherati, kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo unaona kwamba huyo baba imefika mahali umekata tamaa. Usikate tamaa. Jibu lipo, na jibu linakuja moja kwa moja kwenye nyumba yako kupitia Hebron Television kwamba inuka sasa, jitambue, kuwa mtu wa maombi, tafuta kanisa la kiroho, tafuta wanawake ambao wana misuli ya imani ya kiroho ambao watakushauri, watakuelekeza, na katika hayo utaona unasimama tena. Na kusalimia tena na kukaribisha sana katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahali ambapo mabaya kamwe hayaruhusiwi kuharibu. Tuko chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Manase DM. Yeye ni mtumishi ambaye amepakwa mafuta, na hayo mafuta yako kwa ajili ya kufuta machozi kwa wote wanaolia. Wewe mwanamke inuka, tutembelee, tushirikishe, tupe maoni yako kupitia namba zetu zinazopita chini ya skrini yako katika Hebron TV. Utatushauri au utaomba ushauri, utaelekezwa, utafundishwa na utajiona Mungu kwa viwango vya tofauti. Na kushauri sana tutembelee katika madhabahu hii na ukauone wema wa Mungu. Fuatilia vipindi vyetu. Mwisho wa hichi kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine kilicho bora zaidi. Utamwona Mungu kadiri unavyoitazama televisheni, utaona tofauti ambayo Mungu ameiweka. Hili ni jibu, ni madhabahu imekuja kufuta machozi na kuleta majawabu juu ya kila aliaye usoni pa nchi. Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Wema wa Mungu na udumu kwa juu yenu. Amen.